Gilly Bonny Online TV.
Rashid Mfaume ni mkurugenzi wa huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, na leo hii ndiye mgeni rasmi katika mkutano huu wa nusu mwaka wa tathmini ya ufanisi wa viashiria muhimu katika miradi ambayo iko chini ya wizara, na miradi hii ni pamoja na ule mpango wa udhibiti wa virusi vya ukimwi, magonjwa ya ngono na homa ya ini unaitwa NASHCOP, lakini pia kuna mpango wa kudhibiti malaria, National Malaria Control Program. Lakini pia kuna mpango wa kudhibiti ugonjwa wa kifua kikuu na ukoma, National Tuberculosis and Leprosy Control Program. Kwa hiyo ni mkutano wa kwanza, ilikuwa haijawahi kufanyika mkutano ambao unaunganisha programu zote kwa pamoja, lakini kama mlivyoona kuna wadau mbalimbali, watoa fedha donors, kuna mashirika mbalimbali ya Kimarekani, ya kimataifa mengine, shirika la afya duniani kama walivyojitambulisha. Lakini kuna wadau wengi watekelezaji tumekuwa nao. Kwa hiyo lengo ni hilo, kuangalia tunaendana vipi kwenye utekelezaji kwa maana ufanisi. Na tumeona kwenye upande wa programu ya udhibiti wa ugonjwa wa ukimwi, homa ya ini pamoja na magonjwa ya ngono, tumeona katika yale malengo ya UNAIDS ya kufikia 95 95 95, angalau asilimia 95 ya watu ambao wanaishi na virusi vya VVU wawe wamefahamu hali zao za maambukizi. Sasa ukiangalia hapa bado hatujafanya vizuri sana kwenye 95 ile ya kwanza, lakini tunataka wale ambao wameanza wanafahamu hali zao pia waanzishiwe dawa, wawe kwenye dawa zile za kufubaza virusi. Lakini pia wale ambao wako kwenye dawa basi virusi vyao vio vimefubazwa. Sasa tumekuwa na changamoto kubwa sana kwa upande wa sasa vijana na watoto, both kwenye upimaji, lakini pia kwenye kuwaweka kwenye dawa, lakini pia kwenye kuhakikisha kwamba virusi, sasa kwenye kufubaza virusi tumekuwa na changamoto, na haya ndio maeneo ambayo tumeomba wenzetu wadau kwa pamoja, pamoja na kwamba serikali tunaendelea kujipanga kwa maana uendelevu wa msaada mkubwa wa kifedha na wa kitaalamu ambao tumeupokea kwa muda wa miaka mingi ya ushirikiano wa program pamoja na wadau wetu, lakini pia tumeendelea kuwaomba wenzetu tuendelee kushirikiana katika haya maeneo. Lakini tumefanya tathmini pia katika hotuba nimeeleza kwenye upande wa ugonjwa wa malaria, bado kuna mikoa ambayo inafanya vizuri, lakini mikoa mingine inahitaji tuweke jitihada kubwa zaidi. Tumeomba wenzetu, unajua unapopambana na mdudu ambaye anaeneza ugonjwa wa malaria unaweza ukafanikiwa zaidi katika hatua za mwanzo kabisa za kuzaliana, tunasema hatua zile za larvae. Kwa hiyo tumewaomba wenzetu katika mjadala huu, wadau watekelezaji, wadau wa maendeleo na sisi tushirikiane, tuone namna gani sasa zile afua za kuangamiza mbu kwa maana ya hatua za mbalimbali za ukuaji. Sasa larvae tumesema afua ya kuua viwadudu larviciding tuwekewe mkazo. Ni bahati kwamba tuna kiwanda hapa cha kuzalisha viwadudu kiko pale Kibaha, na serikali ina hisa kubwa kwenye kile kiwanda na kimeendelea na uzalishaji wa viwadudu. Kwa hiyo katika mijadala ambayo tutaifanya ni pamoja na hiyo pia kuangalia namna gani sasa tunaweza, kwa sababu ukimwachia mbu mmoja hawe mpevu, mbu mmoja anataga mayai yasiyopungua 150 mpaka 300. Kwa hiyo huwezi tu kategemea kwamba tutumie vyandarua peke yake bila kuunganisha na afua nyingine kama zile za larviciding. Lakini tutafanya mapping ya maeneo yale ambayo hatufanyi hivi na kuwekeza nguvu zaidi kwenye yale maeneo ambayo hatufanyi vizuri. Kwenye eneo la kifua kikuu tumesema bado tutaimarisha sana utambuzi wa wagonjwa wapya wa kifua kikuu. Tunasema Tanzania ni kati ya nchi 30 ambazo zina kiwango kikubwa cha wagonjwa au ukubwa wa tatizo la kifua kikuu, na inakadiriwa kila mwaka kuna wagonjwa wapya 195,000 kwa kila wastani wa watu 100,000. Sasa pamoja na kwamba tumefanya vizuri kwa maana ya kuwatambua na kuwatibu, kwa mfano katika ukiangalia takwimu za mwaka 2018 kwenda 2022 tumeweza kuwatambua wateja wapya wa kifua kikuu na kuwatibu zaidi ya 431,000. Ni wengi.
Lakini kati ya hawa kuna ugumu sana wa kutambua watoto. Lakini jitihada kubwa ambazo zimefanywa wadau pamoja na sisi kama serikali, kati ya hawa 431,000 zaidi ya 67,000 ni watoto. Kwa hiyo tutaendeleza kuwekeza katika afua zile za vipaumbele ya mapambano haya magonjwa yote ambayo yako katika mipango hii ya mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi, magonjwa ya ngono pamoja na homa ya ini, lakini mpango wa kudhibiti kifua kikuu na ukoma, lakini pia mpango wa kudhibiti ugonjwa wa malaria. Kwenye upande wa HIV tuna malengo ya kidunia ya 95 95 95. Kwa hiyo sasa katika 95 ya kwanza tumeeleza wale wananchi ambao wanaishi, unajua kuna wananchi ambao wanaishi na maambukizi lakini kwa bahati mbaya hawajapata fursa ya kupima na kutambua hali zao. Kwa hapa tuko 82%. Kwa hiyo 95 maana yake 95 ya kwanza ni ile wale ambao wanaishi na maambukizi. Inawezekana ukawa ni wewe, ukawa ni mimi ambao hatujapata fursa au hatujakuwa tayari kwenda kupima. Kwa hapa tuko 82.7%. Lakini lengo la kidunia la UNAIDS ni 95% ya kwanza. Kwa hiyo bado kuna jitihada za na kwa kushirikiana na wadau kwa pamoja na afua zile za vipaumbele, tuna matumaini makubwa kwamba tutafikia 95%. Lakini ile ya pili ni 97%. Kwa hiyo tunafanya vizuri ile ya kuhakikisha kwamba watu wanawekwa, wale ambao wanatambua hali zao za maambukizi wanatumia dawa za kufubaza. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Lakini ile ya tatu ya kuhakikisha kwamba sasa virusi vimefubazwa, kwamba viral load suppression ni 94.3%. Tutaona kwamba hatufanyi vibaya sana katika maeneo. Kwa hiyo mikutano ya pamoja kama hii ni kuweka mikakati kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo ya kidunia. Kwa hiyo mwelekeo tunaenda vizuri kama nchi, ila tunahitaji kuwekeza zaidi, lakini pia kusustain, kuendeleza haya mafanikio ambayo tumeshayapata.
Prosper Njau ni daktari na ndio mratibu ama meneja wa mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi, magonjwa ya ngono pamoja na homa ya ini, unajulikana kama NASHCOP. Of course tumekutana leo kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa, lakini pia kwa ajili ya kushirikiana na wadau kufanya tathmini ya kuangalia tumefikia kiwango gani katika udhibiti wa haya magonjwa matatu, kwa maana magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya via vya uzazi pamoja na homa ya ini. Kwa kama walivyotangulia kuongea viongozi wetu, kwenye eneo la ukimwi tumepiga hatua kubwa. Nadhani mnafahamu kuhusu yale matokeo ya 95 95 95. Utafiti wa mwisho ambao ulifanyika mwaka 2016 ulituonyesha kwamba tulikuwa tuna idadi ya 60% ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi ambao walikuwa wanajitambua kama wanaishi na virusi vya ukimwi, na kati yao ni 94% walikuwa wako kwenye matibabu, na katika hao 94% 87% walikuwa wamefikia ufubazaji wa virusi vya ukimwi. Kwa kuanzia kipindi hicho, serikali kwa kushirikiana na wadau ikaweka hatua madhubuti kabisa na za makusudi ili kuweza kuhakikisha tunaendelea kudhibiti ukimwi na wale ambao wanaishi na virusi vya ukimwi wanajitambua na wanaunganishwa kwenye huduma za tiba na matunzo ili kufubaza virusi vya ukimwi. Na hii ina faida mbili kufubaza virusi vya ukimwi. Inapunguza uwezekano wa uendelezaji wa maambukizi, yani maana yake onward HIV transmission, lakini pia inapunguza uwezekano wa kuzorota kwa afya kwa yule mtu anaishi na virusi vya ukimwi. Kwa maana yake anaweza kaishi maisha ya kawaida kwa muda mrefu, akawa anaishi maisha ambayo kama mtu mwingine tu, kwa maana anakuwa productive na vitu vingine kama hivyo. Kwa utafiti sasa ambao tumerudia mwaka huu 22, 23 kwa mwaka jana, imeonyesha kwamba tumepiga hatua kubwa kwenye vile viashiria vitatu. Kwa tulitoka kwenye ile 60%, sasa hivi tumefika kwenye 83% ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wanajitambua kama wanaishi na virusi vya ukimwi. Kati yao 98% wanatumia dawa na wakiwa na ufuasi endelevu kwenye tiba, na kati yao asilimia takriban 95 wamefikia ufubazaji wa virusi vya ukimwi. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba kwenye ile 95 ya kwanza tulitoka kwenye 60 mpaka 83, kwenye ile ya ufubazaji ambayo ilikuwa 87 tumefika 94%. Kwa hiyo ni hatua kubwa, na hii pia imepelekea tumeona kupungua kwa maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kwenye ngazi za jamii, ambapo tumeona kuna upunguaji mkubwa pia na vifo vinavyotokana na ukimwi vimepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini bado kuna maeneo mbalimbali ambayo tumeona kuna changamoto. Eneo mojawapo ni eneo la vijana, kwamba kasi ya kupungua kwa maambukizi Ni kweli imetokea ni kasi kubwa, lakini katika vijana kidogo kasi sio kubwa kama makundi mengine. Na actually inaonyesha kwamba inawezekana kwenye kundi la vijana wa kike maambukizi yanaweza kawa yanaongezeka. Nadhani pia mkurugenzi wa TACAIDS alilizungumza hili kwenye vyombo vya habari nadhani mwezi wa 5 na wa 6, na huu utafiti pia umetuonyesha kwamba kwenye kundi hili kidogo kuna changamoto ya maambukizi mapya. Lakini pia kwenye wanaume wenye umri wa kati ya miaka 25 mpaka 49, na wenyewe bado kuna maambukizi mapya makubwa. Kwa ukiangalia haya makundi mawili pia ndio tunaona yana changamoto ya kujitambua kwamba wanaishi na virusi vya ukimwi. Na inawezekana sababu kubwa ya kutokujitambua inawezekana ndio wamepata maambukizi kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu mtu kujitambua anapokuwa amepata ile acute HIV infection. Naam, kwenye maeneo mengine tunaendelea kufanya utoaji wa huduma na kusogeza huduma karibu kwa wananchi. Kama mnavyojua, mwaka huu tulikuwa tuna sherehe ya kuadhimisha siku ya homa ya ini duniani, na ikiwa na lengo kubwa la kuongeza uhamasishaji kwenye ngazi ya jamii ili wananchi waweze kuchukua hatua ya kujitambua hali zao kama wanaishi na maambukizi ya homa ya ini na waweze kupatiwa tiba. Kwa hiyo hizi huduma sasa hivi zimeanza kuwa zinatolewa, ni changamano. Tunatoa huduma ya kinga kwa watu wazima wale ambao hawakupata zile kinga za watoto. Taifa linatekeleza mpango wa chanjo wa watoto ambao unajumuisha pia utoaji wa chanjo za homa ya ini, lakini kwa bahati mbaya hizi chanjo ama hii teknolojia haikuwepo miaka ya nyuma. Hii teknolojia imeanza mwaka 2002. Kwa hiyo kuna kizazi kile cha nyuma ambacho hawakuweza kupata huduma hii ya chanjo. Wao wanaweza kupata huduma ya chanjo ya homa ya ini peke yake, kwa maana tunasema adult vaccination. Na huduma hii ni huduma ya kuchangia, ambapo kwenye vituo vyetu huduma hii ya chanjo inatolewa kwa shilingi 10,000 kwa wale ambao wako kwenye hatari ya kupata maambukizi ya homa ya ini lakini hawana maambukizi kwa wakati huo. Kwa wale ambao watakutwa wanaishi na uambukizo, tunaanzisha utaratibu mpya wa huduma za tiba na matunzo ili kuweza kuwasaidia. Uzuri wa homa ya ini inaweza ikatibika, lakini japokuwa tiba yake ni ya muda mrefu kidogo. Nadhani mlipata fursa ya kuongea na wataalamu wetu wanaotoa huduma za afya hizi kipindi cha maadhimisho, na huduma hizi kwa sasa zinapatikana kwenye hospitali za rufaa za kanda na baadhi ya hospitali za rufaa za mikoa. Ni matarajio yetu kwamba utanuzi wa huduma hii utafika kwenye karibia hospitali zote zilizoko nchini ili kusogeza huduma karibu na wananchi. Kwenye swala la kupima na kutambua kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi, teknolojia ya kujipima mwenyewe kwa njia ya mate, yani vitepe vile vya njia ya mate, imekuja ikiwa na lengo la kuwasaidia wale ambao hawawezi kufika kwenye vituo kwa ajili ya kupima. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao upo unaowezesha watoa huduma kufika kwenye ngazi ya jamii na kusambaza vile vitepe vya kujipima. Lakini pia serikali ipo kwenye mchakato wa kushirikisha maduka binafsi ya dawa kwa maana ya pharmacies pamoja na ADO ili ziweze kuwa zinauza hivi vitepe vya kujipima. Kwa wananchi anachangia kidogo, anapata huduma ya kujipima, na pale ambapo anaona kwamba vipimo vinamuonyesha kwamba anaishi na virusi vya ukimwi, anapata rufaa kwa ajili ya kuweza kufanya uthibitisho, lakini kuunganishwa na huduma za tiba na matunzo. Kwenye eneo la homa ya ini, kama nilivyosema, changamoto ya kwanza ilikuwa ni ufahamu wa ujumla wa kuhusu swala hili la uwepo wa ugonjwa wa ini nchini. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunalifanyia kazi kwa sababu tumeshafanya utafiti ambao unaonyesha kwamba Tanzania ni mojawapo ya nchi ambazo zina uambukizo wa juu wa homa ya ini. Utafiti wa mwisho unatuonyesha takriban asilimia 3.5 ya Watanzania wanaishi na virusi vya homa ya ini. Kwa la kwanza ni kuhakikisha kwamba jamii inajua kwamba tatizo hili lipo na lipo kwa ukubwa gani kwenye jamii. La pili ni serikali kushirikiana na wadau kuhakikisha kwamba huduma sasa za upimaji, chanjo, lakini pamoja na tiba zinatolewa. Kwa kama nilivyosema, tumeanza ambapo kwa serikali imeunganisha, imekuwa ni mpango jumuishi. Hapo nyuma ulikuwa ni mpango wa kudhibiti ukimwi, si ndio? Sasa hivi ni mpango jumuishi wa kudhibiti ukimwi, magonjwa ya via vya uzazi pamoja na homa ya ini. Ya pili ni kwamba serikali imeshaanza utekelezaji wa afua ya upimaji. Kwa mfano sasa hivi wamama wajawazito wote wanapimwa, wanapata huduma za kupima virusi vya ukimwi, homa ya ini pamoja na kaswende, ambavyo vipimo hivi vinakuwa vimeshalipiwa na serikali, kwa hiyo wanapata bure pasipokuwa na malipo. Lakini tunatarajia kwenye ngazi ya jamii kuwe kuna uchangiaji, kwa sababu tunajua uendeshaji wa hizi huduma una gharama.
Kwa hiyo kifupi ningesema ni hiyo mikakati ambayo ipo kwa ajili ya kuwezesha upatikanaji wa hizo huduma.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.